Imekuwaje? Rozi wa mwisho kabisa kwa ajili ya kukamilisha neno atakuwa ni Pasta wetu Kevin.
Kuja na Biblia yako.
Karibuni watumishi wa
Hiyo tabia sio njema na wala
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kushiriki katika ibada na kwa mfano, kiongozi wa ibada amesema semeni amina au unatazama. Kwa mama kumbusha nini maana ya maadili?
Unaambiwa funga macho, haufungi. Hiyo tabia haileti baraka wala haileti.
Wangapi tumebarikiwa?
Yao katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila laana ya umaskini. Ukaone wema wa Bwana. Mwezi wa saba ukawe mwezi wa sabato kwako katika jina la Yesu. Ukawe.
Tunaandaa mapasta wa kesho na waimbaji wa kesho. Kuna siku tutawaachia kila kitu wataendesha wao bila usaidizi wa mtu yoyote. Nimepanga ataanza Ainesi, atafuata Rozi, wa mwisho kabisa kwa ajili ya kukamilisha neno atakuwa ni pasta wetu Kevin. Karibuni watumishi wa Mungu.
Na kulitii neno ambalo naenda kulisema kulisoma, ni mambo na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni maadili ya ibada. Nini maana ya maadili? Maadili ni hali ya kutii mtu aliyekuzidi umri. Wakorinto 1 sura 14 mstari wa 26. Naye atanisomea.
Ndugu, imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafasiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mambo saba ya kuzingatia kwenye ibada kanisani. Jambo la kwanza, kufika kwa wakati kanisani. Tunapaswa kufika kwa wakati kanisani. Kwa mfano, mchungaji katuambia tuwe tunafika saa 3, ila sisi tunafika saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, shiriki katika ibada na usiwe mtazamaji. Tunapaswa tusiwe watazamaji. Kwa mfano, kiongozi wa ibada amesema semeni amina, wewe unatazama. Wamama vigelegele, wewe unatazama. Pigeni makofi, wewe unatazama. Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribisha kiongozi mwingine wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakumbusha nini maana ya maadili. Watumishi wa Mungu, nini maana ya maadili? Tumesoma kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuelezea vipengele vifuatavyo. Kipengele namba 3. Njoo kanisani na Biblia yako. Ni muhimu kufungua andiko ambalo hubiriwa hata kama tayari unalijua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kuja na Biblia yako, hata kama somo unalijua, ufungue mhubiri atakapohubiri ufungue somo aliloliongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kipengele namba 4 kinasema andika yale yanayohubiriwa hata kama unalijua. Tunapaswa kuja na daftari na kalamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuja na daftari na kalamu na Biblia yako. Mhubiri atakapohubiri ufungue pale, uandike atakayohubiri na ufungue kitabu alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka sauti isikike hadi barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaendeleza masomo ambayo mtumishi wangu alikuwa anaongelea. Jambo la tatu nasema, sema amina, natoa maoni mengine ya kuhimiza wakati wowote wa mahubiri. Kwa mfano, unaweza kuambia sema amina, useme. Unaweza kuambia simama tuabudu, hauabudu. Unaambiwa funga macho, haufungi. Hiyo tabia haileti baraka wala haileti, sio tabia nzuri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, usipige kelele wala kuongea wakati wa ibada. Ni kwa mfano, unaweza ukawa umekaa na mwenzako ukaanza kuongea ongea sana na mchungaji akawa anakuangalia. Na wasihi watoto wenzangu, msiwe mnapiga kelele katika ibada ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la saba, ni muhimu kabisa usinyanyuke na kuondoka wakati wa ibada. Hiyo tabia sio njema na wala haimfai Mungu. Kwa mfano, unaweza ukapata dharura, lakini kwenye kitabu ina hata kama upate dharura, hauruhusiwi kuondoka kanisani na uache wenzako wakihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho wa ibada yetu.
Bwana asifiwe. Wangapi tumebarikiwa? Wangapi tumeguswa? Jamani, kila kilichozungumzwa hapa, kilichohubiriwa, kuna namna fulani moyoni unasema ila ni mimi. Eti hatuandiki, si ndo wa kwanza kupiga kelele, hatuangalii watoto.
Amen.
Katikati ya ibada unatoka nje unajiuliza unaenda kufanyaje? Kuna maji huko nje? Eh? Hamna. Jamani, tulitii neno la Mungu na tufanyeje? Tuliishi. Tufanyeje? Mungu awabariki sana. Dau, napenda kuwakaribisha watumishi wa Mungu kwa kichache walichokiandaa kwa ajili ya mchungaji.
Ya muda wa sherehe ya watoto. Haleluya, haleluya! Watoto wote karibuni mbele sasa, muimbe kawimbo kamoja, afu kisha mwalimu akiwa anatengeneza mazingira, tutamkaribisha na mchungaji sasa. Haleluya, haleluya.
Nikawa azan nikaona nikutakie baraka kusudi baya lililotendea usijali, nimeachilia. Pendo la Baba lilinisachi mwana likanikuta, nimeinama, limenibadilisha, limenifanya I wish you good. Na kuombea. I wish you good. Tuliondoka tukiwa yatima, ona tumerudi, tunaye baba. Aliondoka akiwa mjane, mbona amerudi, amepata mume. Tuliondoka wala tukiwa hatuna kitu, tumerudi tumejaza vibubu, na yale yote tuliyotenda kwa kukosa utu, moyoni tumesamehe, tuna wivu. Pendo la Baba lilinisachi mwana likanikuta, nimeinama, limenibadilisha, limenifanya upya, nimesahau uliyoyatenda jana, ili nisamehewe, inabidi nisamehe, na ili nisonge mbele, inabidi nisahau, sikuchuki. I wish you good. I wish you nakuombea. I wish you good. Sikuchuki. I wish you good.
Amen.
Nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sherehe ya watoto, ni Jumapili ya watoto. Watoto safi
Safi kabisa ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yetu. Mbona raha!
Amina. Hapa tuna zawadi ya mchungaji na mama mchungaji. Mungu awabariki sana. Tunabarikiwa na malezi yenu. Msichoke kutulea. Sisi ni watoto, tunakosea kila kukicha. Msichoke kutuvumilia. Hamna mzazi anaweza akamchukia mtoto, labda na sababu zako binafsi. Hapa watoto wameandaa zawadi ndogo, ni sadaka yetu ndogo, ila tunaomba muipokee. Mbarikiwe sana.
Mchungaji.